Wanahitaji katiba. Watanzania wanahitaji katiba ili waweze kuamua hatma ya taifa lao na namna wanavyopenda nchi yao iwe. Katiba ndiyo itakayotoa dira ya namna nchi yetu itakavyokuwa miaka ya mbeleni. Aidha, Mheshimiwa Rais, kama unavyojua, sisi wanawake ndio walezi wa familia, na ndani ya familia ndipo wanapotoka viongozi. Ili kiongozi awe bora, ni lazima atoke katika misingi iliyo bora. Kwetu sisi familia wa Tanzania, msingi wetu bora ni katiba iliyo bora. Sisi Baraza la Wanawake wa Chadema hatutochoka kuidai katiba iliyo bora mpaka pale itakapopatikana. Wanawake! Wanawake! Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kwa umuhimu, ningependa kuwaomba wanawake wenzangu tuwe chachu ya kulinda mazingira. Katika nyakati hizi ngumu za mabadiliko ya tabu ya nchi, tujiwekee utamaduni wa kupanda miti, angalau kila nyumba tuwe na miti. Vile vile tutunze vyanzo vya maji, kwa kuwa sisi kina mama ndio wahanga wakubwa pale maji yanapokauka. Pia tusafishe mazingira yetu, na zaidi tuwasaidie watoto wetu na familia zetu kwa jumla kujua umuhimu wa kutunza mazingira. Mwanamke ni mazingira, tuyalinde ili nayo yatulinde. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kwa umuhimu ni kushukuru wewe binafsi kwa niaba ya wanawake hawa kwa kuja kushiriki nasi leo hii katika tukio letu hili muhimu tena la kihistoria. Niwashukuru pia viongozi mbalimbali waliokuja kushiriki nasi leo hii, tunasema asante sana. Niwashukuru kina baba wote na wao waliokuja kushiriki nasi leo hii. Mimi nasema ninawashukuru pia, lakini pia niwashukuru viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wao Mheshimiwa Hadija Christine Maula kwa kutupokea kwa ukarimu mkubwa na kwa maandalizi mazuri. Ninawashukuru pia viongozi wa kamati tendaji, mumefanya kazi kubwa ya kuwahamasisha kina mama katika mikoa yenu na hatimaye kuweza kufika hapa leo hii. Nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa sitozishukuru kamati zote za maandalizi kwa kufanya kazi kubwa tena yenye kutukuka. Mnastahiki sifa, nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Lakini kabla sijamaliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kuwa nimepokea ujumbe wako kutoka Mtwara. Tumeupokea na tuko tayari kwa ajili ya kufanyia kazi kutoka hivi sasa. Tuko tayari kwenda kufanyia kazi na kina mama hawa wamepokea kwa pamoja na mimi hivyo hivyo. Ninawaagiza ujumbe ambao uliotolewa na Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama Mtwara, twendeni tukaufanyie kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Chadema. Mungu ibariki BAWACHA.